UKIONA WATU WANAWEZA KUVAA VIATU VYAKO, UJUE KUNA SHIDA KWENYE MAISHA YAKO. Mungu hakutuumba kwa namna ya kufanana, ametuumba kwa kututofautisha. Ninaamini katika kutofautiana, siamini katika kufanana. Na inakuja kuwa ni shida ninapojaribu kufanana na mtu fulani katikati yetu. Sauli alipokosana na Mungu, ilibidi Daudi atafutwe haraka iwezekanavyo, na ilibidi atafutwe kwa lengo la kuja kufiti kwenye nafasi ya Sauli. Sasa ukiona Mungu anatafuta mbadala wako, ujue kuna shida kwenye maisha yako. Ndio maana nikasema ukiona kuna mtu anaweza akavaa viatu vyako, ujue umeshakosana na Mungu. Baada ya kuwa Daudi amepatikana ili avae viatu vya Sauli katika nafasi ya uongozi, tunaelewa kilichotangulia. Sauli alikosana kwanza na Mungu. Ukiona Daudi wako amepatikana, ujue wingu kwako limeshahama. Ukiona mbadala wako umepatikana, ujue wingu la Bwana kwako limeshaondoka. Kwa sio kitu cha kuchekea.